Welcome, na mimi ni Voice of Siraji, niko hapa studio za Bongo Digital TV nikikuletea update zote ambazo zimemake headlines katika mitandao ya kijamii. Na kubwa ambalo limeutikisa mtandao wa Instagram ni kuhusiana na kuelekea katika show ya Harmonize ambayo inajulikana kama Harmonight, ambayo itafanyika katika ukumbi wa Warehouse tarehe 25 mwezi huu wa 12 2022, ikiwa ni moja ya show kubwa ya Harmonize ya kufunga mwaka 2022. So Big Boss Konde Music Worldwide, msanii Harmonize anaendelea kutoa taarifa kuelekea kwenye show yake ya Harmonight ambayo anaitaja kuwa itakuwa ya aina yake, huku surprises zikiwa za kutosha. Kwenye maelezo yake mengine aliyoposti Insta story, ameamua kuwanyosha wanamuziki wenzake, hasa akiwalenga zaidi aliyowahi kufanya nao kazi kwa maana ya collaboration na kuzalisha hit song, kuwa endapo atashindwa kununua meza kwenye show yake ya Harmonight, basi ndio utakuwa mwisho wa yeye kuongea nao tena. Noma sana. Harmonize ametoa msisitizo akieleza kwamba mtindo huo utamuonesha upendo ama unafiki toka kwa wanamuziki wenzake ambao amekuwa akiusikia kwa muda mrefu, na ni moja ya story ambazo huwa zipo siku zote kwamba wanamuziki wengi hawapendani na wengi wanapendana kiunafiki unafiki. So Harmonize ametumia moja ya njia hii kuhakikisha ama kujionea namna ambavyo upendo na unafiki wa wasanii wenzake huwa. So kupitia Insta story yake ameweza kuposti moja ya posti ambayo ilikuwa inasema: "Dear artist, kama nishakupa hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 Disemba, hatutaongea tena. Hii ndio itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu na usikiaga. Let's see some love, oya, let's go Harmonight 2022, tickets out tomorrow ile bet." Akaweka na orodha ya bei ambazo amezipangilia za tickets katika show hiyo ya Harmonight 2022. Lakini Harmonize alitumia Insta story yake pia kuposti posti nyingine ambayo ilikuwa inasema: "Sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania nikamwambia nilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hits. So usiponunua meza au tickets unaiweka ni kama unadharau. Hatutaongea wallahi wa billahi. Wacha tuone tarehe 25 Disemba, Harmonight 2022." So hizo ni moja ya story ambazo ameziposti kupitia Insta story yake katika ukurasa wake wa Instagram kuonesha namna ambavyo anatamani kuona upendo kutoka kwa wasanii wenzake ambao mara zote alikuwa akifanya nao collaboration hata kama ni nyimbo moja, na kuambia kabisa ukweli kwamba hakuna nyimbo ambayo nimefanya na msanii yoyote isiyo hit song. Lakini mwisho wa siku alikuja kwa tag baadhi ya maartist ambao amefanya nao ngoma na zikawa hit song kama Nandy, ngoma ya Lizame, lakini pia Aslay, Mwana FA na wengine kibao ambao amefanya nao collaboration. Una mtazamo gani wewe kama fans, lakini pia una mtazamo gani wewe kama mpenzi wa muziki mzuri? Weka komenti yako hapo, lakini nikukumbushe kuendelea kutune on, na kama huja subscribe fanya hivyo na uhakikishe umebonyeza alama ya kengele kwa maana ya kutani on notification ili uwe wa kwanza kustream live update zote ambazo zimekuwa zimemake headlines kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Voice of Siraji, tufuate Instagram kwa jina la Voice of Siraji underscore, lakini pia Bongo Digital TV.